Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Isiolo ya Kati Samuel Mwangi ametoa ilani kwa machifu wa eneo hilo kuwajibika kutokana na ongezeko la wizi wa mifugo. Akizungumza katika mkutano wa faragha na jamii ya viongozi wa kamati za amani, Kamishna Mwangi aliwataka kudhihirisha kujukumika kwa serikali katika kulinda amani ya jamii za wafugaji.
Maeneo ya Biliko, Bulesa, Merti na Garbatula kaunti ya Isiolo yapo katika hali ya tahadhari kutokana na visa vingi vya wizi wa mifugo. Wakazi wanadai baadhi ya machifu wanashirikiana na wezi wa mifugo kuficha visa vya wizi, hasa vilivyotokea nyakati za uchaguzi mkuu uliopita.
Watu wameenda wanaiba ngamia na wanaendelea kupeleka huko na wanavukisha tu. Wasonyiro inakuwa ni kama mpaka ya Kenya na Somalia, hatuwezi kupata hiyo mali. Administration wanaungana na hao, machief wanaungana na hao, na imekuwa ni shida sugu kabisa, na tumeshindwa kufanya hiyo kazi namna hiyo, na tunakuwa na kuamini sasa.
Kulingana na naibu kamishna wa Isiolo ya Kati, machifu wanaodaiwa kuhusika katika wizi wa mifugo watachukuliwa hatua.
Ni mpaka waambiwe kitu yako ndio yako, tafadhali, na hata yangu ni msaada kwako, kwa sababu nyama ikienda buchari haitaandikwa Samburu, kila mtu takula.
Wao wanatosha kutupatia wakati because wasichukue sheria mikononi mwao, because serikali iko.
Kama wamefanya maovu katika location yao, sisi kama security agent tutahakikisha tutapambana na hayo machief. Wale hawashughuliki na kazi yao hiyo, lazima watarudisha uniform.
Hakuna area yako mahali hujui, wezi unawajua, mapasta wote unawajua. Itakuwaje sasa area yako inaibiwa na hujui? Wasi hutuletei hata huyo suspect. Kuna haja gani tukae na wewe? Si afadhali uende na tuwete mtu mwingine?
Wakazi wanadai mifugo inapoibiwa inasafirishwa hadi nchi jirani ya Somalia. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.